Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ayo TV na Millard Ayo, wakati bado tuko hapa nyumbani katika mazishi ya Fanuel Mlundi, mwanaume ambaye aliuawa siku ya tarehe 22 kwa kukatwakatwa mapanga na mtu ambaye alimhusisha kwamba anatembea na mke wake. Basi tumepata bahati ya kuzungumza na kiongozi wa dini kwa maana ya mchungaji ambaye ndiye alikuwa kiongozi wake wa kidini, na anatupitisha taratibu za mazishi ambayo yatafanyika kwa siku ya leo na wasifu wa marehemu kwamba hakuwa ni mtu wa ibada, basi mazishi yake yatakuwa ni tofauti na watu wengine, na hivi ndivyo ambavyo anatupitisha mchungaji huyu.
Mimi ni mchungaji Joseph Sumaye KKKT, Dayosisi ya Kaskazini Kati, Jimbo la Babati, usharika wa Dareda. Tukio hili tulipata taarifa asubuhi, lakini wengine walipata usiku. Haswa mimi nilipata asubuhi, na baada ya kupata taarifa hii nilikuja hapa nyumbani kwa mke wa marehemu. Inaonekana aliuawa kikatili. Aliuawa kikatili na alikatwakatwa miguu, mikono na kichwa mpaka ikampelekea akafa. Basi serikali au polisi walikuja wakachukua mwili wa marehemu wakampeleka mochwari, na baada ya hapo si tuliendelea na kuwafariji. Kwa ujumla namfahamu huyu marehemu ni Mkristo wetu, lakini si mhudhuriaji wa ibada. Nina mwaka wa 4 tulijaribu kumshauri na kumsisitiza aje ibadani, lakini hakubahatika hata siku moja kuhudhuria ibada. Sijajua tatizo nini, lakini yeye kama kiongozi wa serikali inawezekana majukumu yalimzuia. Lakini kwa upande wa kanisa tunasikitika kwa tukio hili la kikatili. Tunawashauri watu na kuwaelekeza na kuwafundisha ili wawe na hofu ya Mungu ndani yao, kwa sababu tukio hili si zuri. Kwa ujumla mazingira yetu hapa tunakoishi kuna hayo matukio ya kikatili. Tunajaribu kushirikiana kanisa na serikali ili angalau pia tuwaelimishe watu ili waachane na ili matendo haya ya kikatili. Na kimsingi ni vizuri watu wajue, maana swala la kikatili si jambo la nje, ni la kutoka moyoni. Maana mioyo ya watu wengi imekuwa miovu, na tunafundisha Wakristo na watu kwamba wamtafute Mungu, Mungu apate nafasi ndani ya mioyo yao. Mungu akipata nafasi ndani ya mioyo yao, swala la ukatili litaondoka, maana watu watakuwa na hofu ya Mungu. Mtu hawezi kufanya jambo baya kama moyoni atakuwa na hofu ya Mungu. Moyoni atakuwa na huruma, moyoni atakuwa na msamaha. Hata kwa hiyo hata ibada yenyewe tutakayofanya leo tutafanya kwa sehemu kidogo tu, sababu ni faraja, ni kwa ajili ya walio hai, lakini kule makaburini hatutafuata ule utaratibu wetu wa kanisa.
Tunafahamu kwamba kwenye madhehebu mengine kwamba mtu ambaye ashiriki shughuli za kanisani, ahudhurii kanisani, huwa akitokea amefariki, kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika, kuna vitu ambavyo huwa havifanywi kwenye msiba wake. Na wamesema marehemu pia kuwa mhudhuriaji wa kanisani. Pengine tukio kama hili limetokea, ibada yake huwa mnaiongoza vipi hapa?
Ibada yake tunasoma neno, tunahubiri, Tunawahubiria walio hai, walioko pamoja na mke wake. Tunaomba na kuwaelekeza watu waelekeze mioyo yao kwa Mungu, watubu. Alafu baada ya hapo tunawaambia wahusika wapeleke mwili wa marehemu makaburini, waurudishe udongo.
Viongozi wa dini hamtahusika kwenda makaburini.
Hapana, hatutahusika.
Tofauti ya mtu anayezikwa hivyo ambaye huzurii kanisani na mtu mwingine, tofauti kwenye mazishi inakuwa ni kwenye nini na nini. Mtu ambaye ni
Ni kwenye liturujia, mwongozo wa ibada. Hatutumii mwongozo wa ibada.
huyu hapa, vitu gani anafanyiwa, vitu gani hafanyiwi, yani tofautishie,
Huyu hatutaenda kule makaburini, maana kaburini lazima kutakuwepo na ule utaratibu wa kutupa udongo. Ulitoka kwa udongo, unarudi mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo. Yesu atakufufua siku ya mwisho. Hiyo haitafanyika
tueleze sababu mchungaji.
kwa sababu haji ibadani. Binafsi mimi mwaka wa 4 sijawahi kumwona kanisani, na mke wake ni mzee wetu wa kanisa, lakini mume kanisani hatumwoni.
Mkeo alikuwa anakuja ibadani.
Mke anaimba kwaya na ni mzee wetu wa kanisa.
Kwa kuna vitu kwenye mazishi yake havitafanyika,
Havitafanyika.
Na vipi kwenye shughuli nyingine za ujenzi wa kanisa alikuwa anashiriki?
Hashiriki jambo lolote.
Kwa ni kama alikuwa amejitenga na kanisa.
lakini kupitia hili sasa unawaambiaje waumini wako?
Waamini kabla kifo hakija kufikia, ni vizuri uwe na mahusiano mazuri na Mungu na uwe na mahusiano mazuri na mahali pa kuabudu. Mahali pa kuabudu ni muhimu sana, ili uendelee kusikia neno la Mungu na kujengwa kiroho kwa neno la Mungu. Sasa ukijitenga, takapofikia hatua ya kufa, Biblia inasema kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Wewe huna mahusiano na mahali unakosali, ushiriki jambo lolote, kesho ukinyamaza hautapata msaada. Msaada ni pale unaposhiriki na wenzako, na Biblia inasema usiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo ni vizuri watu wa mabudu Mungu wakiwa hai. Wakishakufa hakuna tena kule kuabudu, maana kule ni mambo mawili: uzima wa milele, jehanamu ya milele.
Naitwa Sukarina Martin Ami, ni mchungaji wa kanisa la Victory Faith. Niko hapo Dareda Kati. Nimepata taarifa hii, imenishtusha kama mchungaji, kwa sababu aliyefanya hivi, maandiko yanatuambia wakati mwingine Yesu alipelekewa mwanamke aliyekuwa amezini, lakini Yesu akaandika chini akasema yoyote ambaye hajawahi kufanya dhambi hii awe wa kwanza kumpiga kwa jiwe, na ikatokea wale watu wakasambaratika. Hii inaonyesha kwamba kila mwanadamu amepungukiwa na utukufu wa Mungu na wote tumetenda dhambi mbele za Mungu, lakini tunaishi nyuma ya rehema za Mungu. Kimsingi kama mama imenisikitisha sana. Tayari huyu ni baba wa familia, ameacha watoto na bado watoto wana maono mengi, na baba ndio mlezi, ni kichwa cha familia, ameacha mjane. Kama mama imenisikitisha sana, na kama mama ninatamani kwamba japo sisi kama wanawake tumepewa kazi ya kulinda ndoa zetu, waume zetu, lakini hatuwezi kumlinda mtu kama mbuzi kimsingi, lakini inatuumiza, imetuumiza sana wanawake kimsingi.
Kama mama imeniumiza tukio hili sana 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 sana, kwamba leo hata kama ilikuwaje, alikuwa anatenda dhambi kiasi gani, lakini kwangu ni baba wa familia. Kama wanawake tunahitaji tu kumwomba Mungu sana, tuwaombee waume zetu, tuombee familia na hasa watoto wetu. Watoto wa kiume wanahitajika kuombewa sana, kwa sababu jambo hili leo haitugusi tu sisi kina mama, haimgusi mama tu kama mama, lakini imeleta changamoto kubwa kwa watoto. Watoto wanakuwa wanalia, watoto tumewaachia alama kubwa na mbaya, kwamba watoto wanapokea taarifa na kusikia kwamba baba amepigwa na chanzo cha kupigwa na kuuawa ni hichi, imeleta shida kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mama natamani tuwaombee watoto wetu na kuombea pia wanaume waume wenzi wetu, lakini pia tuwaweke watoto katika malezi ya kumwishi Mungu katika maisha yao yote, na kwamba chanzo kikuu cha maisha ya mwanadamu na ya mtoto mwanamke na mwanaume ni Mungu, na hatima ya mtu iko mikononi mwa Mungu.